وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، درسنا في هذه الليلة سيكون في السيرة النبوية من كتاب نور اليقين في سيرة سيد المرسلين للشيخ محمد الخضري رحمه الله تعالى. ونحن اليوم في باب مشروعية القتال، فليقرأ القارئ. بارك الله فيكم. مشروعية القتال، uanzishwaji wa vita au kuwekwa sheria ya vita. قد علم مما تقدم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يقاتل أحدا على الدخول في الدين. Hakika imefahamika kutokana na yaliyotangulia kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam hakupigana yoyote kwa ajili ya kuingia katika dini. Mwanzo kabisa jambo halikuwa hivyo. Bal kana al-amru qasiran ala at-tabshiri wal-indhar, bali lilikuwa jambo ni lenye kufupizika juu ya kutoa bishara na kuonya. Wa kana Allah subhanahu, na alikuwa Allah subhanahu yunzilu alayhi, anamteremshia juu yake min al-ay, miongoni mwa aya, ma yuqawihi, kile ambacho kitampa nguvu yeye, ala sabri, juu ya subra, amama ma kana yulaqihi min adha Quraish, mbele ya yale ambayo alikuwa anakutana nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam au anayapata kutokana na udhia wa Makuraish. La budda min as-sabr. Wa min dhalika qawluhu ta'ala fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul wala tasta'jil lahum. Na miongoni mwa aya hizo ni kauli yake subhanahu wa ta'ala, fasbir, subiri, fanya subra, kama sabara ulul azmi min ar-rusuli, kama walivyofanya subra ulul azmi katika mitume. Wala tastajil lahum, wala usiwafanyie haraka wao, sio na haraka nao. Wakana kathiran ma yaqussu Allahu alayhi ambaa ikhwanihi min almursalin, na alikuwa ni mara nyingi mno, ma zaida litakidi, wakana kathiran ma yaqussu Allahu alayhi, na ilikuwa ni mara nyingi mno anamsimulia Allah juu yake ambaa ikhwanihi min almursalin, habari za ndugu zake katika almursalin, mitume almursalin, qablahu, waliokuwa kabla yake, liyuthabbita bihi fuada, ili apate kuutia nguvu kwa habari hizo moyo wake. Linuthabbita bihi fuadaka warattalnahu tartila. Kule lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kwamba ameiteremsha Qur'an ala mukthin, ile ilikuwa ni Qur'an kwa hii aya ambayo nimemalizia. Lakini ayat zimekuja nyingi kuelezea habari za mitume waliotangulia kwa nia na madhumuni kumpa nguvu na kutia nguvu, kutia tathbiti moyo wake. Walamma zdada tughyanu ahli Makkata, na wakati kulipozidi kupetuka mpaka kwa watu wa Makka, aljauhu ila alkhuruji min darihi, walimlazimisha yeye kutoka kwenye mji wake, baada an i'tamaru ala qatlih, baada ya kuwafikiana, baada ya kushauriana Juu ya kumuua kwake. Itamaru watashawaru ala qatli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wadhālika fi dari nadwa. Walikaa wakapanga njama, wamakaru wamakara Allah wallahu khairul makirin. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuk wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Kwa walipanga njama za kumuua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fakanu humul badiina bil'idai ala almuslimin, wakawa wao ndio wenye kuanza uadui dhidi ya Waislamu. Haithu akhrajuhum min diyarihim, pale walipowatoa kwenye miji yao, bighairi haq, pasi na haki yoyote. Dhamir fasl. Fakanu humul badiin, iko wazi dhamir alfasl. Wakawa wao ndio wenye kuanza bilidai, uadui, ala almuslimina, dhidi ya Waislamu, haithu akhrajuhum min diyarihim bighairi haqq. ضمير فصل لا محل له من الإعراب. Sura yake ni sura ya dhamiri, lakini ni harf, sio la mahalla lahu min al-i'rab. Idha fakanu al-badi'in, ndio kama hivyo, lakini ina faida. Ikiletwa inakuja kwa faida. Waja'alna dhurriyyatahu humul baqin, akusema humul baqun kwa sababu ni mubtada na khabar, sema humul baqin. Sawa. Na lengo hasa ni kwa ajili ya kutaka kufanya hasr katika malengo yake. Haithu akhrajuhum min diyarihim bighairi haqq, pale walipowatoa katika miji yao pasi na haki, wakawatoa Waislamu katika miji yao bila haki yoyote, dhulman wa udwanan. Fabada alhijra adhina Allahu lilmuhajirin biqitali mushriki Quraish. Baada ya hijra aliidhinisha, alitoa idhini Allah, aliruhusu Allah, aliwaruhusu Allah muhajirin, yani waislamu wote kwa ujumla, kupigana na washirikina wa Kiquraish. Biqaulihi ta'ala udhina lilladhina yuqatalun, udhina lilladhina yuqatalun biannahum dhulimu, wameruhusiwa wale ambao wanapigwa kupigana kwa sababu wao wamedhulumiwa. Bihadhfi naib alfa'il, naib alfa'il mahdhuf, sawa. Udhina lilladhina yuqatalun, alqitalu ndio asili yake. Wameruhusiwa wale ambao wamepigana kupigana, biannahum dhulimu, kwa sababu wao wamedhulumiwa. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, na hakika Allah juu ya kuwanusuru wao ni mwenye kuweza. Angeleta adhabu akawaadhibu wale tu. Allah subhanahu wa ta'ala analiweza hilo. Qadir ayuadhibahu bi'adhabin min as-sama, ilikuwa aweza kuadhibu wao kwa adhabu kutoka mbinguni, au bikhasfihim fil ard, au kuwadidimiza katika ardhi, au biirsali alaihim hasiba, changarawe akawapelekea, au birihin sarsarin, akawapelekea upepo mkali. Lakini la, piganeni. Allah katika Uislamu wapigane nao, pamoja na kwamba juu ya kuwanusuru ni mwenye kuweza. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, na hakika Allah juu ya kuwanusuru wao ni mwenye kuweza. Alladhina ukhriju min diyarihim, ambao walitolewa katika miji yao bighairi haqi, pasina haki, illa an yaqulu rabbuna Allah, isipokuwa kwa kusema rabbuna Allahu, mola wetu sisi ni Allah. Suratul Hajj. Thumma amarahum bidhalika fi qawlihi, kisha akawaamrisha wao kwa hilo katika kauli yake au kwa kauli yake, waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu, Waqatilu fi sabilillah, na piganeni nao muqatala kwa binaa la musharaka. Qatilu, waqatilu, na piganeni nao fi sabilillahi, katika njia ya Allah, alladhina yuqatilunakum, wale ambao wanapigana na nyinyi. Napiganeni katika njia ya Allah na wale ambao wanapigana na nyinyi. Wala ta'tadu, na wala msipetuke mipaka. Au pia unaweza kutafsiri wala ta'tadu, wala msianze uadui. Nyinyi ndio mkaanza uadui, msifanye hivyo. Ina maana wala ta'tadu. Inna Allaha la yuhibbu almu'tadin, hakika Allah hawapendi wenye kuvuka mpaka. Kwa kila jambo katika Uislamu liko katika wasat, alwasatiyya. Hakuna masala ya itidaa, hakuna tafrit, kila kitu kimesimama katika mahala pake. La ghulu wala jafa. Waqtuluhum haythu thaqiftumuhum, na waueni popote mtakapowakuta. Wa akhrijuhum min haythu akhrajukum, na watoweni pale watakapowatoa. Wakitaka kuwatoa watoeni wao sasa. Walfitnatu, na shirki, au walfitnatu, na kufru, ashaddu min alqatli, ni mbaya zaidi kuliko kuua. Shirki na kufru ni kitu kibaya zaidi, ni jambo kubwa sana kuliko kuua. Imeitwa fitna. Wala tuqatiluhum inda almasjid alharam, wala msipigane nao katika msikiti mtakatifu, hata yuqatilukum fihi, hatta yuqatilukum fihi, mpaka wapigane na nyinyi katika huo msikiti mtukufu. Wakianza kuwapiga ndio mpigane, lakini mkiwa ndani ya msikiti mtukufu msipigane nao. Fa in qataluukum, na wakipigana na nyinyi, faqtuluhum, basi wapigeni wao. Kadhalika jazaa'ul kafirin, kama hivyo yanakuwa malipo ya makafiri. Fa in intahau, na wakikoma kufru, fa inna Allaha ghafurur rahim, basi hakika Allah ni mwingi wa msamaha, mwingi wa rahma, mwingi wa kurehemu. Waqatiluhum, na piganeni nao, hatta la takuna fitnatun, ili isipatikane kufuru yoyote, isipatikane shirki yoyote. Wayakuna dinu lillah, na ili iwe dini yote ni ya Allah. Fa in intahau, na wakikoma kuacha vita, fala udwana illa ala dhalimin. Ile ya kwanza wakikoma wakiacha ukafiri, fa inna Allaha ghafurur rahim. Na hapa wakikoma kupigana vita, fala udwana illa ala dhalimin, hapana uadui isipokuwa juu ya madhalim. Wabidhalika lam yakun ar-rasul sallallahu alaihi wasallama yata'arradu illa liquraish, na kwa sababu hiyo hakuwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam anaotokezea msafara wowote ila msafara wa Makuraish. Hakuwa anaotokezea msafara wowote ila msafara wa Makuraish, yani kwa ajili ya kuukinga. Duna sairi al-arab, kinyume na baki ya Waarabu. Hakuwa anaingilia misafara mingine ya Waarabu inayopita Madina kuelekea Sham au ikirudi kutoka Sham, ila watu wa Makka. Limadha? Kwa sababu wao humul badiuna biludwan, humul badiuna biludwan, wao ndio walioanza uadui. Kwa hiyo akawa na ameanza na yeye sasa kuwekea vikwazo kama atakavyoeleza. Falamma tamala ala almuslimin, na wakati walipojikusanya makafiri sasa dhidi ya Waislamu. Falamma tamala ala almuslimina ghairu ahli Makkah min mushriki alarab, wakati walipojikusanya dhidi ya Waislamu wasiokuwa watu wa Maka katika Waarabu, katika washirikina wa Kiarabu, wattahadu alaihim, na wakaungana wakawa kitu kimoja dhidi yao, ma'al a'dai, pamoja na maadui.
Amara Allahu biqitali almushrikin kafatan, aliamrisha Allah kupigana na washirikina wote, hali ya kupigana nao wote, biqaulihi waqatilu almushrikina kafatan kama yuqatilunakum kaffa wallahu wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Napiganeni na washirikina hali ya kuwa pamoja nyote, kama vile ambavyo wanapigana na nyinyi hali ya kuwa pamoja wote. Wote wameshikamana katika hilo, wanawapiga nyinyi na nyinyi shikamaneni kwa pamoja muwapige wao. Wabidhalika sara aljihadu amma, na kwa hilo ndio ikawa jihadi sasa ni yenye kuenea, ni yenye kumwenea likulli man laysa lahu kitab, kwa kila ambaye hana kitabu, min alwathaniyin, katika wapagani, min alwathaniyin, katika wapagani. Wa hadha misdaqu qawlihi alayhi salatu wassalam, umirtu an uqatila an-nas, na hili ni kwa ajili ya kusadikisha kauli yake Mtume alayhi salatu wassalam, nimeamrishwa kupigana na watu hata yashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka washuhudie ya kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mtume, ni rasulullah. Fa idha qaluha, wakiyasema maneno hayo, asamu minni dimaahum, watazihifadhi kwangu mimi damu zao, au watazikinga kwangu mimi damu zao, wa amwalahum, na mali zao, illa bihaqi lislam wa hisabuhum ala Allah, isipokuwa kwa haki ya Uislamu, kama vile alqatlu, an-nafsu bin-nafsi, wa athayibu zani, wa almubaddilu lidinihi, almufariqu liljamaa, almurtad yuqtal kadhalik. Hadha huwa alhaq, haq alislam, illa bihaq alislam. Wa hisabuhum ala Allah. Walamma wajada almuslimuna min alyahudi khiyanatan liluhud, na wakati walipokuta Waislamu kutoka kwa Mayahudi khiana ya mikataba, walipopata Waislamu kutoka kwa Mayahudi khiana katika mikataba, haithu innahum saadu almushrikina fi hurubihim, pale wakati walipokuwa hao Mayahudi wamesaidiana na washirikina katika kuwapiga vita wao, amara Allahu biqitalihim, aliamrisha Allah kupigana nao vita, biqaulihi, kwa kauli yake, wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan fambidh ilayhim ala sawa inna Allaha la yuhibbu alkhainin. Na kama ukiogopa kutoka kwa watu khiana yoyote, basi itupilie mbali. Fambidh ilayhim ala sawain, itupilie mbali ahadi yao hali ya kufanya sawa. Wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan, na kama ukiogopa kutoka kwa watu khiana yoyote, fambidh ilayhim ala sawain, basi itupilie mbali ahadi yao hiyo, tupilie mbali ahadi yao hali ya kufanya sawa. Inna Allaha la yuhibbu alkhainin, inna Allaha la yuhibbu alkhainin, Allah hawapendi wenye kufanya khiana, sawa alkhain muslim au ghairu muslim. Alkhiyana tabia mbaya kabisa, min masawi alakhlaq, na ni tabia ambayo au katika sifa miongoni mwa sifa za alyahud. Alyahud katika sifa kubwa walizokuwa nazo ni khiana. Kadhalika almunafiqun, katika sifa walizokuwa nazo ni alkhiyana. Kwa hiyo mtu mwenye sifa ya khiana atakuwa amejipamba na sifa miongoni mwa sifa za an-nifaq, kama ilivyokuja katika hadithi, wa idha tumin khan, anapoaminiwa anafanya khiana. Kwa si katika tabia nzuri. Mayahudi walikuwa wameivaa sifa hii. Wa qitaluhum wajibun, na kupigana nao ni wajib, hatta yadinu, mpaka wafuate sheria, Au yu'tu aljizya, au watoe kodi, an yadin, mkono kwa mkono, walipe kodi. Wakikaa katika nchi ya Kiislamu basi wafuate sheria ya Uislamu au walipe kodi. Wahum saghirun, na hali ya kuwa wao ni madhalili. Kwa wakikaa pale wakiwa ni imma katika muahadun au ni katika ahlu dhimma, ahkamu zao zimebainishwa katika Uislamu, ahkamu za ahli dhimma, namna ya kuishi katika nchi ya Kiislamu, mavazi wanaotakiwa wavae, sawa, vipando wanavyotakiwa kuvipanda, miamala yao ahlu dhimma. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ameandika risala nafia fi babiha inayoitwa Ahkamu Ahli Dhimma. Vizuri mtu akasoma risala hiyo kwa uzuri kabisa atafahamu yale yanayohusu ahlu dhimma. Liyamana almuslimuna janibahum, ili wasalimike Waislamu kwa upande wao. Wasara qitalu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lil'a'da'i ala hadhihi almabadi'i alatiyah, na kukawa kupigana kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam dhidi ya maadui ni kwa juu au juu ya misingi hii ifuatayo. Al-awwal, المبدأ الأول اعتبار مشركي قريش محاربين, kuwazingatia washirikina wa Kiquraishi ni wenye kupigana vita na Waislamu, liannahum bada'u biludwan, kwa sababu wao ndio walioanza uadui. Fasara lilmuslimina qitaluhum wa musadaratu tijaratihim hatta yadhana Allahu bifathi Makkah, wakawa kwa Waislamu sasa wakipigana nao na kuzitokezea biashara zao mpaka atakaporuhusu Allah kwa kuifungua Makka, kwa kuiteka Makka, au tuqada hudnatun waqtiyatun, au kufungwa mkataba wa amani kwa wakati, baina tarafaini, baina ya pande mbili, au ufungwe mkataba wa amani kwa wakati wenye kuwekewa wakati ule waktiya. Almabda'u thani, mata ru'ya min alyahudi khiyanatun, wakati wowote itakapoonekana kwa mayahudi khiana, wa tahayyuzun lilmushrikin, na kujitenga kwenda upande wa washirikina, kutilu, watauawa, watapigwa vita, hatta yu'mana janibahum au yu'mana janibuhum binnafi au alqatl, mpaka wapate amani upande wao, ima kwa kutolewa katika mji au kwa kuuawa. Sawa, annafi kwa maana kutolewa, kama ilivyokuja hukumu ya muharibin, innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada an yuqattalu au yusallabu au tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf au yunfaw min al-ard. Yunfaw ya nafi, kutolewa katika miji. Mata ta'addat qabilatun min al-arabi ala al-muslimin, wakati wowote watakapofanya uadui kabila lolote katika Waarabu dhidi ya Waislamu, au saadat Quraishan, au likisaidia kabila hilo kuwasaidia Makuraish, au likiwasaidia Makuraish, kutilat hatta tadina bilislam, litapigwa vita mpaka lifuate Uislamu. Kwa ukiangalia asli, washirikina na makafiri ndio walioanza uchokozi dhidi ya Waislamu, wanawapiga vita, wanaleta chokochoko, wanawafanyia khiana, asli ya kuwekwa mapambano. Kwa hiyo katika Uislamu hakuna kwamba mtu amekuja amekupiga kofi upande wa kulia basi mpe shavu la kushoto tena kupiga kofi jingine. Katika Uislamu hakuna mambo hayo. Sawa, hakuna mambo hayo. Waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Kwa walianza uchokozi, walianza uadui, sheria ikawaamrisha Waislamu wajitetee. Udhina lilladhina yuqatalun biannahum dhulimu, kwa sababu wao wamedhulumiwa. Almabda'u ar-rabi' Kullu man bada biadawatin, kila aliyeanza uadui. Kullu man badaa, imeandikwa hivyo kwani? Kila mwenye kuanza uadui min ahli alkitabi, katika ahli alkitabi, kan nasara, kama vile manasara, qutil hatta yadh'ana bilislami, mpaka aukiri Uislamu, au yu'tiya aljizyata, au alipe kodi, atoe kodi, an yadin wa huwa saghir, kwa mkono hasa, na hali ya kuwa yeye ni dhalili. Almabda'u alkhamis, kullu man aslama faqad asama damahu wa malahu illa bihaqihi, kila aliyesilimu basi ameihifadhi, ameilinda damu yake na mali yake isipokuwa kwa haki yake. Walislamu yaqta'u ma qablahu, na Uislamu unayakata yaliyotangulia kabla yake. Yale yaliyopita yashapita, yaliyopita yashapita, ambayo uliyafanya katika ukafiri au umesameheka. Waqad anzala Allahu fil Qur'ani kathiran min al-ay, na hakika ameteremsha Allah katika Qur'ani al-Karim aya nyingi, tahridhan, kwa ajili ya kuhimiza, ala al-iqdami, juu ya ujasiri, fi qitali al-a'da'i, katika kupigana maadui. Tahridhan ala al-iqdami fi qitali al-a'da'i, hali kwa ajili ya kuhimiza juu ya ujasiri wa kupigana maadui. Wa tab'idan anil firari min az-zahfi, na kukaa mbali na kukimbia vitani. Faqala fi al-mawdhu' al-awwal, akasema Allah kuhusu maudhui ya kwanza hiyo ya tahridh ala al-iqdam fi qital al-a'da, akasema falyuqatil fi sabilillah, basi na apigane katika dini ya Allah, katika kuitetea dini ya Allah wapigane. Alladhina yashruna alhayata ad-dunya, wale ambao wanayahitari, wanayauza maisha ya dunia, bil akhirah, kwa ajili ya akhira. Wao wako tayari, wamehitari akhira kwa mbadala wa dunia, yani wamehitari dunia, wamehitari akhira na kwa kutoa badali ya dunia, kama vile wameuza dunia kwa ajili ya akhira. Wapigane watu wao. Waman yuqatil fi sabilillah, na yoyote atakayepigana katika kuipigania, na yoyote atakayepigania dini ya Allah, fayuqtal, kisha akauawa, au yaghlib, au akashinda, fasawfa nutihi ajran adhima, basi punde tu tutampa ujira mkubwa, atakutana na ujira wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala fi almawdhu'i athani, na amesema kuhusu maudhui ya pili. Maudhui ya pili ni ya baada ya tahridh ala al-iqdam fi qital al-a'da. Maudhui ya pili ni tab'idu an al-firari min az-zahf, kuweka mbali kabisa na kukimbia vitani. Akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, idha laqitum alladhina kafaru zahafa, mtakapokutana na wale ambao wamekufuru hali ya kukurubiana katika vita, fala tuwalluhumul adbar, basi msiwape wao migongo, msigeuke, waelekeeni. Waman yuwallihim yawmaidhin dubura, na yoyote atakayewageuzia wao siku hiyo mgongo wake, jawabu faqad baa bighadabin min Allah, lakini pameingia maneno kati, akasema illa mutaharrifan liqital, isipokuwa mwenye kugeuka kwa ajili ya vita, yani kwa maslahi ya vita, anafanya alkar walfar, au mutahayizan ila fi'a, au kwa ajili ya kujiunga na kundi, kuungana na kundi, faqad baa bighadabin min Allah, huyo mwenye kugeuka akageuza mgongo wake huyo, faqad baa bighadabin min Allah, basi hakika amerejea kwenye ghadhabu za Allah. Wa ma'wahu jahannam, na mashukio yake ni makazi yake ni jahannam. Wa bi'sal masiru, na marejeo mabaya kabisa ni hiyo jahannam. Umeelewa haya ilivyo eh? Waman yuwallihim yawmaidhin duburahu, basi aya faqad baa bighadabin min Allah, lakini illa mutaharrifan liqitalin au mutahayizan ila fi'a. Sawa. Na yoyote Atakayewageuzia wao siku hiyo mgongo wake, isipokuwa yule mwenye kugeuka kwa ajili ya vita, kwa maslahi ya vita. Kaona akiingia hapa itakuwa tabu hapa, sitaweza kuwapata vizuri, ngoja nigeuke niende upande mwingine niwarudie kwa njia nyingine. Anafanya alfar walkar, alkar walfar, hiyo ni sawa. Au wanachukua nguvu nyingine ili urudi, si kwamba wanawakimbia waenda zako kwenu, huyo wenda wapi baadaye la, ni kwamba wewe unatumia mbinu za kivita, unasonga mbele, lakini pia unarudi nyuma kwa ajili ya kupata, au waona uko peke yako zaidi huku, kwa hiyo wataka kujiunga na kundi hata kama ni kilomita 20, lakini walifuata kundi la wenzako, mutahayizan ila fia, unakuwa wewe ni mwenye kuungana na kundi, wenzangu wako mahali fulani, ngoja niwafuate. Huisabiki kwamba umekimbia. Lakini atakayekimbia akageuza mgongo, faqad baa bighadabin min Allah, basi atakuwa amerudi kwenye ghadhab, yani ameingia kwenye ghadhabu za Allah zitokazo kwa Allah. Wa ma'wahu jahannam, na makazi yake au mashikio yake ni jahannam. Wa bi'sal masiru. Falyu'adhdhin almu'adhdhin. بدء القتال. يقول المؤلف رحمه الله: بدء القتال, kuanza vita, mwanzo wa vita. كانت عادة قريش أن تذهب بتجارتها إلى الشام لتبيع وتبتاع. Ilikuwa ada ya Makuraish ni kwenda pamoja na biashara zao kwenda Sham. An tadhhab bitijaratiha ila Sham, kwenda na biashara zao Sham. Kufanyaje? Litabia wa tabtaa, ili wauze na wanunue, ili wauze na wanunue. Wanapeleka bidhaa, wananunua bidhaa nyingine, wanazileta katika miji yao. Misafara, rihlat ash-shita'i was-sayf, misafara ya kusi na kaskazi, ukienda Sham. Wayusamma ar-rakbu as-sa'iru bihadhihi at-tijarati 'ira, na huitwa msafara wenye kwenda na biashara hii iran. Al-iru ni msafara wa chakula, msafara wa kibiashara huitwa al-ir. Ghairu dhati shauka. Na msafara wa kivita uliobeba silaha ni an-nafir, nao ndio dhatu shauka, unaitwa dhatu shauka. Kwa hiyo huu unaitwa iran. Wa kana yasiru maaha lihirasatiha, na ulikuwa unakwenda pamoja, walikuwa wanakwenda pamoja na msafara huo kwa ajili ya kuulinda. Kathirun min ashrafi alqaum wa saratihim, wengi katika watukufu wa jamaa hao na matajiri wao. Kahum saratun shuara, sarat ni wale matajiri walikuwa wakiongozana na msafara huo. Wala budda liusulihim ila Sham, na hapana budi kufika kwao Sham. Min almururi ala dari alhijra, kupitia mji wa hijra. Lazima wapite Madina ili wafike Sham, lazima wapite Madina. Faraa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama an yusadira tijaratahum dhahibatan wa aibatan, akaonelea Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallama kuitokezea biashara yao hali ya kuwa ni yenye kwenda na hali ya kuwa ni yenye kurudi, katika hali ya kwenda na hali ya kurudi. Liyakuna fi dhalika iqabun limushriki Quraish, ili lipate kuwa hilo adhabu kwa washirikina wa Makka, limushriki Makkata, kwa washirikina wa Makka, hilo liwe adhabu kwao. Hata tadhufa quwwatuhum almaliya, na ili zidhoofike nguvu zao za kimali. Fayakuna dhalika, na liwe hilo ad'a likhidlanihim, lenye kupelekea zaidi kwenye kuwanyima nusra wao fi maidani alqitali, katika uwanja wa vita. Wakiwa madhaifu katika uchumi, watakuwa madhaifu katika vita. Alladhi la budda an yakun, vita ambavyo hakuna budi viwe.
Vita ambavyo la budda an yakun, hapana budi kuwa, lazima vitatokea. Lianna Quraishan, kwa sababu Makuraish, lam takun litaskuta, hawakuwa ni wenye kunyamaza, amman, hawakuwa ni wenye kumnyamazia ambaye safaha ahlamahum, amezitia kwenye upumbavu wa akili zao, waaba ibadatahum, na akazitia aibu, akazitia kasoro ibada zao, hususan, hasa hasa, wahum qudwatul arabi fi ddin, wao ndio kigezo cha Waarabu katika jambo la dini. Hawakuwa ni wenye kumnyamazia mtu ambaye, kumnyamazia ambaye amezitia katika upumbavu wa akili zao, safaha ahlamahum waaba ibadatahum, na ameitia aibu ibada yao, ibada zao, hususan wahum qudwatul arabi fi ddin. Taishia hapa kwa leo, tutakuja kuanza sariyatu Hamzata ibn Abdul Muttalib, kikosi cha Hamza